Walimu katika eneo la Mlima Kenya sasa wanalalamikia kutoshirikishwa kikamilifu katika sekta ya elimu kwenye eneo hilo. Walimu hao wamesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu imewatenga kimaendeleo na hivyo basi kuchangia katika matokeo duni katika eneo hilo. Kauli ya walimu hao inajiri siku chache baada ya baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya kutoa hisia mseto kuhusu hali ya maendeleo katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Anne Macharia ana mseto wa habari katika sekta ya elimu.
Huku makataa ya kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza ukikaribia, walimu na wanafunzi kutoka kaunti ya Makueni wamefurahishwa na mfumo maarufu NEMIS ambayo Wizara ya Elimu inatumia kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza. Walimu hao wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Matikilu, Johnson Ndivo, shule hiyo ilipata wanafunzi 190 ambao kwa siku moja uliwezesha kusajili wanafunzi 100.
It's a good system, it's excellent. Though many parents did not understand it, even many teachers and even us principals, but now we are ready for it, and we have seen parents are able now to download admission letters they have reported.
Haya yakijiri, kikundi cha walimu kutoka Mlima Kenya wanatetea kwa kile wanachokisema kuwa serikali imetenga shule zilizoko Mlima Kenya kimaendeleo, huku shule nyingine nchini zikiendelea kupewa fedha za maendeleo. Msemaji wa kundi la walimu kutoka eneo la Kati, Ndugu Wangenye, aidha amesema shule za Mlima Kenya zinashuhudia ukosefu wa walimu, upungufu wa shule na idadi ya walimu ni ndogo.
That money must be allocated afresh. We are giving the Minister of Education 14 days from today. We want a consultative meeting so that there is proper distribution for money allocated for infrastructure.
Kauli ya Ndung'u inakinzana na kauli ya baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya ambao kwa kauli moja walisema kuwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imefanya maendeleo na viongozi hawafai kusema kuwa hakuna maendeleo.
We as the governors of the Mount Kenya region are focusing on that. We are busy developing our counties.
Siasa za maendeleo zimeshika moto katika siku za hivi karibuni nchini ambapo viongozi wametofautiana kuhusu kama rais amesambaza maendeleo sehemu zote ama ametenga sehemu nyingine. Anne Macharia, KUTV.